Habari, karibu sana kwenye chaneli yangu. Leo tutapika maandazi, maandazi simple sana, maandazi ya maji tu, lakini maandazi mazuri sana na matamu, na mahitaji yetu ni hayo yanayoonekana hapo. Kwanza tutaanza kwa kutia mafuta kwenye unga wetu na tutapekecha ili kuhakikisha mafuta yote yamechanganyika na unga vizuri. Baada ya hapo tutatia mahitaji mengine yote kwa pamoja, kisha tutachanganya. Baada ya hapo utatia maji, utaweka maji kulingana na unga wako, yani jinsi utakavyokuwa. Anza kidogo kidogo, usiweke maji yote kwa wakati mmoja kwa sababu unaweza ukazidisha. Na kisha unakanda unga wako vizuri, unakuwa mlaini kama hivyo unavyoona. Ulaini wa unga ndio ulaini pia wa maandazi yako. Watu wengi ni wavivu wa kukanda, kwa hiyo utatia mafuta kwenye bakuli, utaweka unga wako na tutaufunika kwa muda kiasi au mpaka utakapoona umefura kama hivyo, yani umekuwa kama mara mbili ya saizi ya awali. Kisha utatoa hewa yote na utaukanda unga kwa muda kiasi kidogo tu ili ukae sawa. Baada ya hapo utasukuma na utaanza kukata shape za mandazi unazotaka wewe. Unaweza kukata round, unaweza ukate square, unaweza kata style yoyote unapenda wewe, hata nyota, style yoyote. Ila mimi nitakata tu style simple kama hiyo unaiona ni box. Na baada ya hapo utasubiri kama dakika 5 hivi au 10, kisha utaanza kuchoma maandazi yako. Kisha usitumie moto mwingi sana, moto wa kawaida, ili maandazi yako yapate kuiva kwa usawa. Na pia wakati wote utakuwa unayageuza maandazi yako, usiyaache maandazi. Kuhakikisha unayaacha kidogo kama sekunde 40 hivi, kisha unageuza upande mwingine. Yani usiruhusu andazi liive upande mwingine sana kuliko upande mwingine, yani yaive kwa kulingana. Na kama hivyo unavyoona, basi maandazi yetu yapo tayari. Kama nilivyosema, hayachukui muda. Ni rahisi sana kupika maandazi haya kama ulivyoona, kwa mtu yoyote anaweza kupika, na link recipe utaikuta kwenye description box. Na andazi letu ni kama hivyo unavyoliona, ni laini sana na ndani limejaa vizuri kama unavyoona na limechomboka vizuri. Naomba like video hii kama umeipenda. Na